Lazima haya mafuta ambayo yako kwenye soko hayana viwango yatoke, maana yako kwenye competition yanaharibu yenye viwango na wananchi hawajui tofauti za ubora kati ya mafuta. Kwa lazima tu huko tunakokwenda baadaye, sisi kama serikali tuwe na mpango wa kuwasaidia wale wakulima, kuwatafutia masoko yale mafuta yao na mashine nzuri, ili mafuta yao yaweze kuingia kwenye system kama za kwenu za kisasa, kama ambavyo mchuzi wa zabibu unaingia kwenye system za wazalishaji wine, TAWICO, TDL na watu wengine. Lakini ni shughuli yetu serikali, kwa sababu baadaye hawa wawekezaji watalalamika mafuta yao yatakwenda kukutana na mafuta ambayo ni ya kawaida sokoni, na yale mafuta ya kawaida yanaweza kuwa even cheaper, na mwananchi kwa sababu haelewi atanunua. Lakini kwa maana hiyo ulisema kuna acidity na nini, lazima waeleweshe wananchi na lazima tuwasaidie sasa wale wakulima, si ndio jamani? Tuwasaidie kwa maana kuwapelekea mashine nzuri, tuwasaidie kwa maana kuwatafutia masoko na usimamizi wa kitaalamu, ili ile crude ambayo ni mali ghafi iweze kufika kwenye viwanda vitakavyoweza, sio hiki. Wanaweza kawaanzishwa wengine wawekezaji ambao kazi yao itakuwa ni kukusanya na kuprocess kwenye kiwango ambacho yatacompete na Linda. Akaniambia kweli wana kiwanda kikubwa na yuko tayari kama tutakuwa tayari kukitembelea. Kwa hiyo tumekuwa tukipanga, bahati mbaya tukaenda baadaye tulikwenda Rufiji kwenye ule mradi, ile ikashindikana. Then baadaye nikawatuma vijana wangu Bwana Jafari kwamba hebu arrange tukutane, aliniandikia message. Na kwa bahati mbaya walipokuja, mnafahamu utaratibu wetu hapa hauna bureaucracy. Kwa walipomalizana na jiji nadhani wakaenda na shughuli zao. Lakini kimsingi itakana wenzetu wale watupe taarifa, tuwe na ownership ya investment profile ambayo inafanyika katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni vizuri tunapotembea tembea ukipata taarifa tuzifanyie kazi haraka. Kwa la kwanza nataka nimpongeze sana Malcolm na kampuni ya Pyxus Agriculture Tanzania, we really congratulate you kwa kuchagua kuwekeza Dodoma, kwa kuchagua kumuunga Mheshimiwa Rais. Maana kuwekeza Dodoma ni kumuunga Mheshimiwa Rais kwenye azma yake ya kuhamisha serikali ambayo ameshaifanya, lakini kuifanya Dodoma jiji la kiuchumi, jiji ambalo linaweza kuwa kimbilio la kusini, magharibi, kaskazini, mashariki, ama kuja kupata bidhaa za kufanya biashara maeneo yao wanaokwenda kuishi, ama kuja kufanya shughuli zingine za kiuchumi katika mkoa wa Dodoma. Kwa la kwanza nataka niwashukuru sana hii kampuni ya Pyxus Agriculture Tanzania kwa kuchagua kuwekeza Dodoma. Lakini la pili, mnaweza mkaona ni kwa nini mimi nili pay attention. Kwanza ni kiwanda kikubwa kwa Arusha, kwa Dodoma nadhani kwa sasa hatuna, labda tuna Gulamali, sijacheki volume zake zikoje, lakini ni kuweza kutakuwa na vingine, lakini ni sifa kwetu mkoa wa Dodoma kama tunataka viwanda vikubwa kama vingi, kwa sababu mahitaji ya mafuta Tanzania ni makubwa sana. Bado tunaingiza mafuta toka nje kwa sababu uzalishaji wa ndani hautoshelezi. Utakapokuwa unatosheleza, nina imani kwamba hata hizi kodi zitapanda zaidi ili kulinda viwanda vya ndani. Hiyo ni sekula ya Tanzania kulinda viwanda vya ndani. Wote mnajua serikali imefanya kila mbinu kulinda wazalishaji wa sukari ndani ya nchi, na ili kunapokuwa na upungufu inatoa vibali kwa muda ili wasije kaharibu soko la wazalishaji wa ndani. Kwa hiyo hata kwenye mafuta hii serikali ikishajiridhisha kwamba viwanda vipo vya kutosha, nina hakika itaweka ulinzi mkubwa kwamba wanaozalisha wasipate matatizo. Na mmemwona hata wakati alipokuja waziri mkuu, kama mtakumbuka, kwenye ziara yake alisisitiza sana alizeti. Wenzetu wameweka mkakati wa mawese kule Kigoma. Kwa there is a great demand of edible oil in Tanzania, na tukiyazalisha ndani ya nchi ina multiple effect kwa sababu inatoa ajira kwa watu wetu, inatoa teknolojia, lakini inatoa huduma kwa Watanzania kutumia mafuta yetu ambayo yametengenezwa katika mazingira tunayoyaona, tunayoyafahamu, sio yale ya imported, hata hatujui viwanda vya huko vikoje. Leo tuna question yale ya Mbande, lakini those are Tanzanians, unaweza ukatembelea ukaangalia mtambo wako, lakini kuna mafuta yanatoka huko nje hatuyajui. Kutaja sijataka sije karibu soko la watu, lakini mimi nayajua hayo majina ya mafuta ambayo tunayatumia, lakini kwa kweli sio mazuri sana. Kwa hiyo nitaka hilo kwamba la pili, kiwanda hiki ni kikubwa, kitakuwa kina process kwa kuanzia tani 72 kwa masaa 24, na tumeona programu yao ya kuendeleza wanakwenda mpaka tani 144 kwa masaa 24.
Kuhakikisha kwamba itakuwa inazalisha mafuta yenye ujazo wa lita 20,000 kwa kiwango hicho cha 72 kwa hayo masaa. Lita za ujazo 20,000 ni mengi sana. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa, ukubwa wa kiwanda. Lakini vile tumeona kwenye kiwanda teknolojia ya kisasa la tatu, kuanzia kwenye kupokea mazao, mazao yanakuwa recorded kwenye gunia, tayari kuna tag inayomuonyesha mwenye gunia lile ni nani, limetoka sehemu gani, kijiji gani, zinapimwa kilo zake na zinaingizwa kwenye kompyuta. Kwa udanganyifu haupo. Maana ukienda maeneo mengine wanaweza kwenye mizani pale wanaweza kuwa wanacheza mchezo mwingine, au wa kumpunja mteja mwenye mali au wa kumpunja anayeleta zile gunia toka site. Lakini tumeingia ndani vile vile, na waandishi habari mmeona kunao mitambo ya kisasa, na wamesema wao wanakwenda mpaka hatua 5, na hatua zingine ambazo zilikuwa hazifanywi huko nyuma sasa hizi wanazitengeneza kwenye refinery. Kwa hiyo ni jambo la tatu ambalo mimi naona najifunza kwenye kiwanda kikubwa: uzalishaji mkubwa, mitambo ya kisasa, kiwanda kikubwa. Lakini la nne ambalo tunaliona kubwa na zuri ni kwamba kiwanda hiki kime introduce muundo wa mikataba kupata hizi mbegu za alizeti. Sasa unapo introduce muundo wa mkataba, manake unakwenda kwa wananchi moja kwa moja. Katika mambo ambayo mimi naona ni changamoto kwa Tanzania, kwa wajasiriamali wengi, ni swala la masoko. Ndio maana jana niligusia pale, utaona watu wanazalisha asali na wanazalisha kila wilaya na kila mtu anaweka jina lake, lakini wanapokwenda kwenye sokoni, hata anapokuja mgeni anashindwa achukue kipi, kwa sababu anakuta kuna kaya ya Mbande ni alizeti hiyo hiyo, kuna nyingine imeandikwa Bahi ni alizeti hiyo hiyo, nyingine imeandikwa sijui Kondoa ni alizeti hiyo hiyo, na ni mkoa mmoja, mkoa mmoja wenye alizeti. Mafuta yana majina mengi sana. Kwa hiyo mtu anashindwa kuamua kipi ni kizuri, lakini mnapokuwa na majina mengi inaonyesha kama producer mko tofauti. Kwa hiyo mtu hana uhakika wa kupata kiwango anachokitaka. Kwa mfano tumeambiwa, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Mizengo Pinda kwamba kuna watu wanahitaji tani 75 za asali, lakini sasa unazipateje? Kwa hiyo unapokuwa na yule anataka tani 75 analeta mikataba kwamba mimi niko tayari kununua tani 75 za asali Tanzania. Maanake tunachukua ule mkataba kwenda kwa wale wafugaji wa nyuki, na wao kuingia kwenye nini, kwenye mikataba kwamba tunataka tumtosheleze yule kwa ubora unaotakiwa 1 2 3. Na kwa hivyo zile asali zinaweza kukusanywa kwenye senta moja zikatoka na jina moja. Kwa hiyo tukawa na asali ya Dodoma, pengine na asali ya Singida mahala pengine, kwa ubora wako utakao kuwa. Nafikiri unanielewa pointi yangu hiyo. Ndio changamoto ya masoko. Ukienda kwenye wanaofuga samaki ni hivyo hivyo. Tumewahamasisha watu kulima nyanya. Analima nyanya hizo F1, akifika zimeshakuwa tayari, anaanza yeye kuhangaika na kutafuta soko. Akipata soko, soko anahitaji tani 20, yeye ana tani 1. Kwa wale hawezi kuchukua ile tani 1. Kumbe wale wakulima tungewaunganisha kwa aina fulani ya mikataba na yule mwenye soko la tani 20 tukamuunganisha na center either kupitia Tani Trade whatever, basi yule angesaini akajicommit kama mimi nitachukua tani 20. Sisi huku tunawaunganisha wakulima kwamba wewe utakuwa unatoa, wewe shamba lako ni eka 2, utakuwa unatoa kilogramu kadhaa, wewe kilogramu kadhaa. Yule hawezi kujua sisi tunapateje, ni utaratibu wetu huku ndani, lakini tuna meet ile demand yake. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi hizo tanaji za asali zipo lakini hazijaunganishwa. Hizo nyanya zipo lakini hazijaunganishwa. Ukienda pale Gairo, unapokwenda mbele kuna wakina mama wamepanga sana nauza nyanya, unapokwenda Dar es Salaam mpaka unaona huruma, lakini kama tungeweza kuwaunganisha wale tukatafuta soko la nyanya na vitunguu inawezekana. Kwa hiyo ndio maana nataka nimshukuru Malcolm kaja na utaratibu wa mkataba. Huko nyuma sometimes ilionekana sio mizuri kwa sababu bei ilikuwa inaweza kuwa ndogo, lakini ukweli mkataba ndio uhakika wa soko. Hiyo ni soko la uhakika, whether bei iko ndogo au ikoje, lakini you are sure of the market. So, jambo la msingi sana hilo. Kwa wakulima ameanza kuorodhesha katika mikoa ya Ya Tabora ameniambia huko Shinyanga na nini, wamepata wengi sana. Ya, kwa hiyo ni fursa kwa wananchi wakulima wa mkoa wa Dodoma ambao wao sasa kusafirisha alizeti kuileta hapa ni karibu, tofauti na mtu wa Tabora ambaye itabidi isafirishwe ije huko. Kwa hiyo bei ya hapa inaweza kawa nzuri kwake na kwa mkulima. Kwa watumie hiyo fursa. Inaweza kuwa bei ya alizeti sio nzuri, lakini sisi kama serikali tutapeleka wataalamu kuwasaidia wakulima waweze kufuata kilimo cha kitaalamu kama alivyosema mtaalamu hapa, kuanzia kwenye upandaji, aina ya mbegu, aina ya huduma. Ni wajibu wetu serikali na wataalamu wa kilimo wafike kwenye site kuwasaidia wakulima. Kwa TBS, serikali imehamia makao makuu ya nchi Dodoma. Viwanda vingi sasa hivi vyenye mlengo wa kuzalisha vyakula vinaanzishwa hapa Dodoma. Kwa tuwaombe wafanye kila mbinu kuhakikisha kwamba wanakuwa na maabara hapa Dodoma, ili wawekezaji wengi bidhaa zao ziwe kupima pale mara moja, au waweze kuwa kwa kuanzia na mobile laboratory. Na niwaombe wawekezaji, mtakapokuwa mnapeleka, msikia brother, siku mnapeleka tu ile, basi na mimi mnipe taarifa mmepeleka lini, ili niweze kufuatilia kuona kama mnapata haraka vile vibali vyao, kama mtakuwa mmetimiza masharti yanayotakiwa. Sawa jamani? So I'm telling you that when you submit your documents to TBS, let me know which date you have submitted, so that also I can make a follow-up as a regional commissioner to know whether there is some delay or
Naitwa Paulo Oreko, ndio manager wa hiki kiwanda, na hiki kiwanda tumeanza process ya kununua toka 2018, ni kama miezi 6 iliyopita, na ukarabati tulianza mwezi wa 4 mwaka huu, mpaka sasa hivi ni miezi 4. Na nikija sasa kwenye swali lako kwamba kutokuwa na maabara Dodoma, ni kwamba unajua ili uweze kufanya biashara wateja wanahitaji wapate taarifa ya kile unachozalisha. Na taarifa, pamoja na kwamba sisi tuna taarifa zetu, kwa sababu unapozalisha unapata na taarifa, lakini kuna bodi ambayo imewekwa na serikali ambayo ndio inatoa certificate ambayo ni TBS. Kwa hiyo kama hawatafanya kwa haraka, basi maana kwamba utachelewa kupata certificate na huwezi kwenda kwenye masoko, kwa sababu sisi haturuhusiwi kuuza bidhaa ambayo haina nembo ya TBS. Sasa kama hawatafanya haraka, maana rahisi, kama nilivyosema, wawe na mobile laboratories zipo dunia nzima, sio TBS tu, lakini wao pia walikuwa nayo zamani, walikuwa na mobile laboratories, kwamba maabara ile inakuwa kama benki. Unaona benki ya CRDB wana benki inayotembea, si ndio? Kwa hiyo wao pia waweke mobile laboratories, kwa sababu wasitegemee Dar es Salaam peke yake, ni mbali. Lakini wakiwa na gari ambayo hiyo gari imekuwa equipped na kila kitu, maana yake ni kwamba watakuja Dodoma watafanya, watakwenda Singida watafanya, kila ambapo kuna kiwanda watakwenda watafanya na kutoa majibu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa sababu sisi tunalipia, sio kwamba wanatoa bure. Kwa hiyo ile hela yani wanafanya kwa siku hiyo hiyo, baada ya siku hiyo wakitoa majibu na hela wanapata hela yao serikali. Kwa hiyo itakuwa ni kwanza revenue na pia itakuwa ni kurahisisha kuweza kupata.